Katika msimu huu wa siku ya wapendanao ijulikanavyo kama Valentines Day, The Beauty TV inakuletea zile Valentines Countdown. Namba 1.
Siku ya wapendanao, yani hata sijui nianzie wapi, kwa sababu unajua sisi wengine Valentine ipo kila siku. Valentine ipo kila siku nyumbani, na unapokwenda nyumbani kwamba ile furaha unaikuta kwangu mimi ni Valentine tosha. Maana unajua unaweza ukasema kwamba bwana tarehe ile 10 na ngapi, 14, kwamba mwezi wa pili ndio siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Laisa mzee siku hiyo unaweza ukarudi nyumbani mzee ukakuta mtu kanuna. Sasa mzee hata Valentine yenyewe ikafa. Lakini kwangu mimi Valentine ni kila siku. Valentine ni kila siku. Napoamka asubuhi, unamuona mwanangu amekuja kitandani pale anakuamsha, baba amka, au yule mwingine anakupiga na makofi kabisa, kwa sababu hawezi kusema. Sasa ile kwangu mimi ni Valentine. Lakini pia unapoamka asubuhi, mkeo yuko pale, unamdrive ofisini unampeleka, unajua nayo ile ni Valentine. Lakini pia unapoamka kwamba wazazi wako hapo, wanakupigia simu, unaongea nao, mama yupo anakupigia simu, hamjaonana siku mbili tatu anakupigia simu, au wewe unampigia simu, bwana vipi, mnaendeleaje, na kusalimieni. That's Valentine tosha. Kwa hiyo kwangu mimi ile siku ya Valentine ni kama vile tuseme, ni kama vile kusema kwamba kama ni yai basi tokea limetotolewa mpaka siku ile limepasuka na kutoa kile kiumbe chengine, kwa maana ya kuku mwingine. Yaani ni kiashiria tu cha siku ambayo kunakuwa na furaha na nini, lakini kwangu mimi kila siku ni Valentine. Kusema kweli, kwa kweli mimi sijawahi kusherehekea Valentine, isipokuwa nakumbuka miaka mitatu iliyopita, miaka mitatu au minne iliyopita, ndio siku ile, siku ya Valentine, nilikuwa nimepita duka moja hivi nikakuta kuna kidani kizuri, kidani sio cheni, kidani kizuri, nikasema bwana ngoja leo nimnunulie mke wangu. Kwa hiyo nikakifunga vizuri nikampelekea. Sasa yeye kwa kuwa anajua, maana anajua nyinyi wanawake mna keep sana record za tarehe. Kwa kuwa anajua kwamba siku ile ya Valentine, akajua kwamba mimi labda nimemnunulia kwa sababu ya Valentine. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, lakini binafsi mimi sijawahi kuwa bothered sana. Ukweli niseme kwamba bwana leo tarehe 14 nitafute nguo nyekundu, sijui nitafute, sijui tutoke twende Double Tree. Mimi binafsi sijawahi kusema ukweli tu. Lakini mimi kwangu imekuwa ni siku ya kawaida tu kama zilivyo siku nyingine, isipokuwa kwangu mimi ninajua kwamba Valentine ni siku ambayo ya upendo, ni siku ambayo watu wanatakiwa kuwa pamoja, ni siku ambayo watu wanatakiwa at least wakae, waweze kukumbuka sentiments katika maisha na mambo mengineyo yote. Ni vitu kama hivyo, lakini Valentine inamhusu mtu na mkewe nafikiri na familia yake. Kwa hiyo ukikutana wewe na wadogo zako na wazazi wenu, mkeo, watoto wenu, that's Valentine. Kapo nzuri kwangu mimi ase kwa kweli ni wazazi wangu, kwa sababu unajua mzee wangu mimi ni mtu mzima sana. Unajua amejaliwa tu kwamba anaonekana kijana, lakini ni mtu mzima sana. Mama yangu pia ni mtu mzima sana. Ni mtu mzima kwa sababu sasa hivi I think mama yuko above 50, 50, 55 na mzee yuko above 66. Kwa hiyo ni watu wazima, lakini unaona kwamba ni kama vile mapenzi yao yameanza jana. Yani watu ambao bado wanapendana. Yani ukienda nyumbani uoni ule uzee katika umri wao, wala uoni uzee katika macho yao. Ni watu ambao bado wana kama vile kwamba ndio wamekutana jana, labda mtu na girlfriend wake wapya. Yani there's so much love between them. Kwa hiyo kwangu mimi naona that's the best couple.
Na hizi ndizo 14 bora za Valentine. Usisahau kulike kwenye Facebook account yetu The Beauty TZ, kutufollow kwenye Instagram The Beauty TZ, Twitter The Beauty TZ na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The Beauty TV.